Naam, sasa kutana na Isaya Yunge, mjasiriamali wa teknolojia kutoka Tanzania ambaye ni mwanzilishi wa teknolojia ya Soma Apps, aliyepokea tuzo ya kiongozi chipukizi kutoka kwa Malkia Elizabeth. Ni kwa namna gani inafanya kazi? Tizama.
Isaya Yunge from Tanzania.
Muhuri rasmi wa kutambuliwa na Malkia. Safari ya Isaya Yunge ni ya kusisimua. Amekuwa akisafiri dunia nzima akiwasilisha mawazo yake.
Every year, 3 billion free money for scholarship goes unclaimed in Africa because young people and families don't know this money exists.
Ameshatunikiwa tuzo kadhaa, ametajwa kwenye jarida la Forbes. Isaya Yunge ni mjasiriamali wa teknolojia ambaye anapiga hatua sio tu barani Afrika lakini nje ya bara vile vile. Amezindua kifaa kipya, simu janja, na tuko Tanzania ili atuelezee zaidi.
Somafit ni saa janja. Ni saa janja kwa sababu ni saa ya kidijitali ambayo inatumia mfumo wa simu ya kisasa, smartphone, ambayo kuna app yake inapima mwenendo wa mzunguko wa mwili ili iweze kuleta taarifa juu ya mienendo ya mwili wako, na ikaweza kusema huyu mtu mapigo yake ya moyo yako katika level fulani, ama ni ya kawaida ama si ya kawaida, ama yako chini ama yako juu. Lengo la Somafit ni kumfanya Mtanzania, Mwafrika anatumia Somafit aweze kuwa na taarifa mwendelezo juu ya afya yake, ili aweze kuwa sawa sawa kiafya, awe fiti kiafya.